Refresh.
We also have one of the best music producers kwenye industry ya muziki Tanzania, namzungumzia Lamar, na kikubwa leo kwenye Refresh amezungumzia issue ya producers, wasanii pamoja na watu maarufu mbalimbali ambao baadhi yao tunaona maisha yao mitandaoni yakiwa bora, lakini in reality iko tofauti, wanapitia ugumu kidogo. Unahisi kwa nini inakuwa hivi?
Wengine unaweza kukuta ana fake life kwenye Instagram, lakini sio reality ya maisha ambayo anaishi. Kwa hiyo kuna vitu tofauti hapo. Kuna mtu anataka ajionyeshe kwenye Instagram kwamba mimi ni mtu fulani, nina hela kiasi fulani au na vitu fulani, lakini ukija kuangalia kwenye maisha yake anaishi ni tofauti na ile life ambayo anaportray kwenye Instagram.
Na pia Lamar ameongea kwa mtazamo wake why wasanii wengi wakubwa, yani wale legends, hawapati heshima wanayostahili compared to what they have done kwenye hii industry ya muziki.
Ni kutokana na industry yenyewe jinsi ilivyo. Unajua media inamfanya mtu anakuwa mkubwa na inaweza ikamdrop, kwa sababu ukisha release tracks alafu zikawa huge, alafu wewe pia recognition yako na hela unayopata ni tofauti, alafu media baadaye ikaanza kucheza mziki wako, lazima utakuwa utastuck kutokana na popularity itapungua na kipato chako pia kitapungua. Umeona? Kwa hiyo inaweza ikamstress mtu pia, kwa sababu ashazoea maisha fulani ambayo hayapati tena. Sana sana labda kwenye jinsi ya yeye anavyo portray, yani muziki wake anaufanyaje na jinsi gani atavopata income. Unajua swala la msingi kwenye kazi yoyote ni kuweza kufanya kazi kwa bidii, lakini upate kitu ambacho unachokitegemea. Kwa mfano kama umekuwa producer, umeenda studio, umefanya kazi yako, lakini pia hujapata ile, ulichopata ni recognition, yani kwamba umefanya kazi fulani, lakini haujapata yani ile payment inayoendana na hadhi yako. Kwa hiyo labda mtu anakuwa niweke vipi, hapati kile kipato ambacho anatakiwa apate kutokana na kazi aliyoifanya. Yeah.
Ishu nyingine ni mada ambayo imekuwa ikizungumziwa sana mitandaoni recently kuhusu ishu ya maproducer, wasanii na watu maarufu mbalimbali kutokupewa support wanayostahili wakati wa uhai wao hadi ikifika kipindi wamefariki, that's when tunaona wakipewa credit wanayostahili. Wewe una lipi la kuzungumzia?
Hiyo ni kawaida kwa binadamu yote. Binadamu yote anapokufa ndo anaonekana thamani yake. Sio lazima awe maarufu, mtu yoyote tu. Yaani cha msingi ni kwamba watu waweze kuwa karibu na kupendana, sio mpaka mtu afe au apotee ndo unampa recognition. Kusema artists wengine ambao wame drop, yani media inataka iportray maisha yake akikosea. Yaani akikosea utaona watu watavyompost. Wewe ukikosea hata kuandika broken English kwenye Instagram, type broken English, utaona utavyoshambuliwa. Lakini ukipost kazi yako haitakuwa na viewers wengi. Ndo maisha ambayo yapo kwenye social media.
Refresh.